Pengine yale mataifa ambayo yalikuwa yanapewa nafasi kubwa ya kuanza kwa kishindo, sio wote ambao wamefanya hivyo. Mfano kwa Hispania dhidi ya Cape Verde.
Na tuna mengi tuliyokuandalia msikilizaji, lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Isabela Mwagodi. Karibu Isabela.
Naam, shukran sana David Nkya. Kiongozi mkuu wa Iran amesema Rais Trump wa Marekani aliidhinisha mkataba wa kusitisha vita vyao kutokana na kukata tamaa. Mojtaba Khamenei amesema Tehran haitanyenyekea iwapo Washington itatoa madai ya kupita kiasi katika mazungumzo yajayo yanayotaka amani hiyo kuwa ya kudumu. Mapema makamu wa rais wa Marekani JD Vance alisisitiza kuwa Washington ndiyo inashikilia hatamu zote katika mazungumzo hayo yajayo.
The nuclear weapons program is
Programu ya silaha za nyuklia imeharibiwa. Ikiwa Wairan wataamua kesho kujenga silaha ya nyuklia, hawana uwezo wa kufanya hivyo. Na kwa sasa tumewabana kiuchumi kiasi kwamba hatutawaachia hadi pale watakapobadilisha tabia yao kimsingi.
until they fundamentally change their behavior.
Takriban watu 35 wameuawa kufuatia shambulio baya katika uwanja mkuu wa ndege wa kimataifa wa Niger katika mji mkuu Niamey. Mamlaka zinasema vikosi vya usalama vimedhibiti hali na shughuli za uwanja wa ndege zimeanza tena. Serikali ya kijeshi ya Niger imeshutumu Ufaransa kwa ufadhili shambulio hilo la Alhamisi asubuhi katika uwanja huo wa ndege wa Niamey. Shutuma hizo zilitolewa katika taarifa ya Wizara ya Ulinzi wa Taifa ya Niger na kusomwa katika shirika la utangazaji la taifa la habari. Wakala wa afya wa Umoja wa Afrika unasema kuwa zaidi ya watu 200 sasa wamefariki dunia kutokana na ugonjwa wa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asha Juma na taarifa zaidi.
Mlipuko huo unaendelea kuenea katika maeneo mapya licha ya juhudi za kuimarisha ufuatiliaji na matibabu. Maafisa wa afya wanasema kuwa kwa sasa kuna takriban visa 800 katika majimbo ya kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Mamlaka zinaendelea na msako wa kumtafuta msichana wa miaka 6 aliyeambukizwa Ebola ambaye alitekwa nyara katika hospitali moja kaskazini mwa nchi hiyo. Kisa hiki kinaangazia changamoto zinazowakabili wahudumu wa afya wanapojaribu kudhibiti mlipuko huo.
Na bunge la nchi la Zimbabwe limeidhinisha mswada wa kuongeza muda wa mhula wa urais kutoka miaka 5 hadi 7, hatua ambayo inaweza kumruhusu Rais Emmerson Mnangagwa kubaki madarakani hadi mwaka 2030. Sheria hiyo ilipita kwa idadi ya theluthi mbili ya kura zinazohitajika kurekebisha katiba na sasa inapelekwa katika baraza la Seneti ambako pia inatarajiwa kupitishwa. Chama tawala cha ZANU PF cha Rais Mnangagwa kimekuwa kikishinikiza mabadiliko hayo tangu mwaka jana, kikidai yataleta utulivu na uwajibikaji zaidi. Aidha, wakosoaji wanasema mswada huo umeundwa ili kumweka rais huyo mwenye umri wa miaka 83 madarakani hata baada ya kumalizika kwa mhula wake wa sasa wa mwaka 2028. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za dunia umesoma kwako na Isabela Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM redio shirika na katika tovuti ya bbcswahili.com. Ukiwa Tanzania tusikilize kupitia Radio 1 na Radio Free Africa pale Mwanza. Kenya ni Mwanedu FM na Mmust FM. Ukiwa nchini Uganda ni Radio Kitara pamoja na Voice of Muhabura, na pale DRC ni Radio Muungano Beni na Lizard Radio. Aidha, matangazo haya yanasikika moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook na YouTube wa BBC Swahili. Asubuhi ya leo upo nami David Nkya, karibu. Kiongozi mkuu wa Iran amesema Rais Trump ameidhinisha mkataba wa kusitisha vita vyao kutokana na kukata tamaa. Mojtaba Khamenei amesema Teheran haitanyenyekea Washington ikiwa itatoa madai ya kupita kiasi katika mazungumzo yajayo ya kufanya amani hiyo kuwa ya kudumu. Isabela Mwagodi na maelezo zaidi.
Hii ndiyo mara ya kwanza kwa Khamenei kutoa majibu tangu kufikiwa kwa mkataba huo. Hajawahi kuonekana hadharani tangu alipoingia madarakani mwezi Machi kufuatia kuuawa kwa baba yake na mtangulizi wake Ayatollah Ali Khamenei katika mashambulizi ya Marekani na Israel ya tarehe 28 mwezi Februari yaliyoanzisha vita hivyo vya kikanda. Rais Trump hakujibu moja kwa moja kauli ya Khamenei, lakini aliandika kwenye mtandao wa Truth Social kwamba anatarajia kusitishwa kwa mapigano kuanza kutekelezwa katika nyanja zote, ikiwemo kati ya Israel na kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran nchini Lebanon.
Pia amesema anatarajia nchi za Mashariki ya Kati kudumisha ahadi yao ya kuruhusu mazungumzo yetu kufanyika. Mapema, makamu wa rais wa Marekani JD Vance alisisitiza kuwa Washington ndiyo inayoshikilia hatamu zote katika mazungumzo hayo yajayo. Wakati huo huo, mbunge mwandamizi wa Hezbollah Hassan Fadlallah amesema makubaliano haya ya Marekani ni ushindi wa kweli kwa Iran.
هذه المذكرة هي انتصار حقيقي
Mkataba huu wa maelewano ni ushindi wa kweli kwa Iran. Mtu yeyote anayekaidi kuona ukweli huu haangalii mambo kupitia macho ya haki na ukweli. Hata ndani ya Israel tunasikia malalamiko makubwa kuhusiana na mkataba huu. Hata hivyo, jambo la msingi ni kufikia makubaliano ya mwisho.
في الوصول إلى الاتفاق النهائي.
Katika tukio jingine, DJ Vance amekosoa vikali Israel, hizi zikiwa ni kauli za hivi punde kutoka kwa utawala wa Trump zinazoashiria mtafaruku unaokuwa kati ya Washington na mshirika wake wa muda mrefu. Akizungumza na wakosoaji wa Israel kuhusu mkataba wa Iran, alionya kwamba Donald Trump ndiye kiongozi pekee wa nchi mwenye huruma kwa nchi hiyo.
Ni Isabela Mwagodi. Serikali ya kijeshi ya Niger imeshutumu Ufaransa kwa kufadhili shambulio la Alhamis asubuhi katika uwanja wa ndege wa Niamey. Shutuma hizo zilitolewa katika taarifa ya wizara ya ulinzi wa taifa la Niger na kusomwa katika shirika la utangazaji la taifa RTN lenye makao yake makuu jijini Niamey. Zilidai kwamba mamluki wenye silaha waliolipwa na Rais Macron walitekeleza shambulio hilo la kikatili lililoua takriban wanajeshi 11 na raia wengine kadhaa. Hata hivyo, serikali haikutoa ushahidi wa kuunga mkono madai hayo na Ufaransa haikutoa tamko lolote mara moja. Kaijage Floren na maelezo zaidi.
Wizara ya ulinzi ya Niger imesema maafisa 11 wa usalama na raia wawili waliuawa katika shambulio la Alhamis karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Diori Hamani. Vikosi vya usalama vilivyojibu shambulio hilo viliwaua washambuliaji 22 na kuwakamata washukiwa wengine wapatao 20 wakati wa operesheni zinazoendelea kote katika mji mkuu. Hili ni shambulio la pili kuulenga uwanja huo wa ndege na kambi ya kijeshi iliyo jirani katika kipindi cha takribani miezi 6. Mamlaka ya kitaifa ya usafiri wa anga imesema safari za ndege na huduma za uwanja wa ndege zinaendelea kama kawaida licha ya tukio hilo, huku usalama ukiimarishwa. Mamlaka zimepanua msako wa washukiwa, lakini bado hazijalitambua kundi linalohusika na moja ya mashambulizi mabaya zaidi kuwahi kutokea Niamey katika miezi ya hivi karibuni. Shambulio hilo limelaaniwa vikali na viongozi wa kanda hiyo. Katika taarifa kutoka Addis Ababa, mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika Mahmoud Ali Youssouf alilaani vikali shambulio hilo na kupongeza vikosi vya Niger ambavyo hatua zao zilifanikisha kuzuiwa kwa shambulio hilo na kulinda miundombinu ya uwanja wa ndege. Nchi jirani ya Benin nayo ililaani kile ilichokiita shambulio dhidi ya kituo muhimu cha kiraia.
Ni Florian Kaijage. Msikilizaji, visa vya dhuluma za kingono dhidi ya wanawake vimeongezeka nchini Ethiopia katika miaka hivi karibuni kufuatia mizozo katika maeneo mengi ya nchi hiyo. Baadhi ya wanawake walioachwa bila makazi kufuatia mapigano wamehamia mijini na kujihusisha na ukahaba. Sasa ili kuwanusuru, serikali ya jiji la Addis Ababa imefungua kituo maalumu cha kuwapa mafunzo ili wapate njia mbadala ya kujitegemea. Asli Galgalo amekutana nao na hii hapa ni taarifa yake.
እና ተደጋጋሚ የሆነ አካል ጥቃት
Nilibakwa mara nyingi nyumbani kwa mama yangu na watu waliokuwa wakija na baba yangu wa kambo. Nilibakwa na watu ninaoamini zaidi, walimu wangu wa dini.
አስተማሪ ናቸው በምላ
Mimi alitoroka nyumbani miaka 24 iliyopita. Alikuwa na matumaini ya kupata ajira na kutoroka maisha ya dhulma yaliyoanza akiwa mdogo, ila jiji ilimkaribisha kwa njia tofauti kabisa. Akawa kahaba na hilo likamsukuma kutumia mihadarati.
ዳዊት ማስፈራራት
Ningetishwa na wateja ambao walikuwa na silaha, kwa hivyo sitaki kukumbuka niliyoyapitia. Nilitaka elimu kama mtu mwingine yoyote yule. Nilitamani niwe msafi, nilitamani nioge, nisali, lakini nisingeweza kufanya hivyo. Huwezi kufanya hivyo barabarani.
ሕክምና።
Mimi aliokolewa na kuletwa katika kituo cha mafunzo cha wanawake cha Lenegewa. Kituo hiki kilifunguliwa na serikali ya jiji la Addis Ababa mwaka wa 2024. Tangu hapo zaidi ya wanawake 2000 wamehitimu. Hapa wanawake wanachagua kati ya kozi 17.
እንዴት ዋላችሁ? Our target, our major
Kundi tunalolenga sana ni wanawake wasio na makao Hasa wale walioingia katika ukahaba na pia wanawake walioathiriwa na biashara ya ulanguzi wa binadamu na wale waliorejea kutoka Mashariki ya Kati.
From the Middle East countries.
Kulingana na utafiti wa serikali ya Ethiopia, 10% ya wanawake wa kati ya umri wa miaka 15 hadi 49 wameshadhulumiwa kingono.
Most of them is related.
Wengi waliofika hapa wamedhulumiwa majumbani mwao, mashuleni, ila sababu kubwa ni umaskini.
The root of it is also poverty.
Kituo hiki pia kina hospitali inayowahudumia wanawake hawa wanapokuwa wagonjwa na pia kuwapa usaidizi wa kiakili.
Those who are sex workers.
Kazi ya ukahaba ni mwiko nchini humu. Wakija hapa wanafikiri kwamba tutawahukumu, na hatua ya kwanza tunayochukua ni kujaribu kujenga imani yao.
The bridge we break first.
Takwimu za dhuluma dhidi ya wanawake ni chache nchini Ethiopia, jambo linalofanya kuwa vigumu kufuatilia na kuwasaidia waathiriwa. Vituo kama hivi, hata hivyo, vimewapa wanawake hawa matumaini katika maisha.
Ni taarifa yake Asli Galgalo. Ni kukaribisha kwenye tovuti yetu ya BBC Swahili. Kuna habari nyingi, lakini kuna hii ya kimichezo Florian inayosema ndugu yangu alijificha kwenye gunia la mchele, nyota wakimbizi wanaocheza kombe la dunia. Unaweza kupita pale uweze kufahamu zaidi wale waliotoka katika maeneo mbalimbali kwenda kucheza kombe la dunia na sasa wameshatoboa. Michezoni yuko Florian Kaijage hapa zetu,
Asante sana. Ukimwona mtu amefanikiwa, sikiliza taarifa zake, ndio utajua kwamba alipitia kwenye madhira ya namna gani.
bila shaka.
Naam, si kila mtu ana barabara iliyonyoka. Kombe la dunia linazidi kuchangamka huku timu zikianza kucheza michezo ya pili hapo jana usiku, pambano ambalo limemalizika muda mfupi uliopita, dakika tuseme kama 15 tu zilizopita. Wenyeji Mexico na Korea Kusini, matokeo ni kwamba Mexico imejipatia ushindi wa goli 1-0, mchezo mkali kabisa kupitia goli la mapema kipindi cha pili kupitia mlinzi wake wakati Luis Romo dakika ya 50 baada ya mlinda lango wa Korea Kim.